Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo yamekuwa mambo leo hii katika mapokezi ya mchezaji Victorien Adebayor ambaye aliweza kuwa tishio barani Afrika, ikiwemo Simba Sport Club ilikuwa ikimuhitaji, na leo hii ameweza kukamilisha usajili na timu ya Simba Sport Club akitokea katika klabu ya RS Berkane. Sasa Simba Sport Club imeweza kumchukua mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka 2, ambapo Simba Sport Club imeweza kukamilisha kuvunja mkataba na timu yake ya RS Berkane, ambapo tunafahamu mchezaji huyu Victorien Adebayor aliweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili lililopita, lakini hakuwa na kiwango kizuri katika klabu hiyo kutokana na kwamba alikuwa anapigwa benchi, lakini pia alikuwa hapati nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha RS Berkane kutokana na kwamba timu hiyo imekuwa na mastaa wengi ambao wamekuwa wakigombania nafasi. Sasa leo hii mchezaji Victorien Adebayor ameweza kupokelewa nchini Tanzania na mashabiki, maelfu ya mashabiki, ambapo waliweza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo alikuwa akitambulishwa siku hii ya leo mchezaji huyo Victorien Adebayor. Sasa viongozi wa Simba wameweza kutoa kauli kwenda kwa Victorien Adebayor na kusema kwamba wamemsajili na wanahitaji kuona matokeo chanya ambayo yataweza kuisababishia timu ya Simba iweze kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na hilo ndio kusudio lao la wao wenyewe kuweza kumsajili mchezaji huyo. Wewe kama shabiki unahisi kwamba Victorien Adebayor atafanya mambo makubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.